Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mtazamaji wa Abedi TV, siku ya leo bwana, nimekutana na Mwagasombe, Mwaga Kisamvu, mzee wa fashion. Huyu ni presenter ambaye anajielewa hapa nyumbani. Ukiona presenter amejielewa bwana, namba moja, anauwaka na damu shule mbana, nataka naye maswali niweze kujua mengi zaidi, fashion anazitoa wapi, zinakuwa pigo za kitofauti na zingine hapa. Janja zaidi, fanya kusahau ku like, comment wa kwanza kupata update nzuri kutoka Abedi TV, jicho la nyumbani. Mambo vipi?
Fresh.
Mwanangu umewaka.
Asante sana.
Mwanangu kila deri kikonako na waka fashion tofauti tofauti. Hebu niambie kwanza fashion zinatokaga wapi?
Fashion nisema kidogo sisi tunaishi kwa nguvu za mashabiki. Sasa mashabiki kidogo kikuwa na yale mambo kidogo kama kujibrandi kidogo hawataki Mwagasombe kwa nini anajibrandi kitu kwa na hicho, lakini kidogo sisi tuna vitu vya utofauti kutokana na hatununulii vitu hapa. Vinatoka mambele kidogo.
Bwana, niambie nguo ya bei gani Mwagasombe avai na nguo ya bei gani Mwagasombe anavaa?
Nguo zozote tunavaa, lakini kidogo tunatumika vile vitu vya utofauti. Kwa ukiangalia izaga kidogo hapa, shuta ateremke kidogo hapa. Ashateremka shuta. Kwa hiyo ni nguo tofauti sana.
Onesha hii zaga, onesha hii zaga hii hapa. Hiyo zaga bei gani?
Hii zaga kwa hapa kwetu kwa sijaionaga. Ila mambele kuna rafiki yangu kidogo anakuwa anachakarika kunitafutia zaga kama na hizi. Kwa hiyo nitasema tu ni 70,000.
70.
70,000.
Wacha we. Alafu ukija upate ya juu hapa sijawahi kuiona hapa. Pigo la kwanza na kuona wewe unaichomoka nayo, unaishi nayo kihivi. Tuambie bei gani?
Ya ukicheki hizi zaga zamani ndio zilikuwa enzi za sababu zetu hizi.
Mr Blue, Max, yeah, okay.
Ya kitu kama na hicho nini. Ya hii inaenda kwa 50 tu yenyewe.
50.
Ya.
Ah, isee mwanangu imewaka ile mbaya. Bali nikiangalia kofia imekaa kijanja zaidi, kunyama zaidi. Imeishi kwa bei gani?
Hii bila 30 utikisi kabisa.
Na 30 utikisi. Haya bana. Jumla inakuja ngapi kuanzia kofia cha juu hicho mpaka suruali hapo inawaka inakuwa ngapi jumla?
Yaani hapo lazima tupige mahesabu kwa pamoja kwa maana kila kitu
Haraka haraka umeshamaliza, tunataka tu ujumlishe hapo haraka haraka.
Kwa kujumlisha hapo ni ngumu kwa maana sijavinunua kwa pamoja, kila kitu imekinunua kivyake kabisa.
Haya, twende. 70, 30,
70, 30 hapo hivyo inakuwa
120, 120.
100 hiyo. 120.
120. Ah, tunakwenda cha juu hapo kinakuja ngapi? Tulisema 80, 50.
60. Yeah.
Inakuja ngapi?
100,
170,
170.
170.
Yeah.
Kofia ukasema bei gani?
Hii 30.
30.
Yeah.
Inakuja ngapi? 210.
Yeah.
210.
Yaani hapa tunapiga hesabu kwa haraka. Yaani kifupi hii hapa 70.
Kwa haraka haraka tu.
Ukichanga na kofia hapa mara moja inakuwa 100,000 mara moja.
100,000.
100 hiyo hivyo.
100 hiyo.
Ya ukichanga na hii hapa mara moja inakuwa 150.
150.
Ya.
Mbona mbele tuliongea kwa 200?
200? Hamna, labda nimejichanganya. Unajua binadamu tena.
Bana, niko na mtu wangu wa nguvu.
Unaona shida, unaenda kwa challenge, sasa mimi naenda kwa vitu kwa unanichanganya.
Okay. Niko na mtu wangu wa nguvu piga naye mastori. Nikimuona Mwagasombe, Mwaga Kisamvu, Warundi wanamuita Ura Simurara.
Ya. Urasese murara na wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe.
Na anapiga naye mastori. Ni mtu ambaye anakuwa na fashion zake za kipekee zaidi.
Ya.
Bwana, tuambie viatu navyo vinakuwa vinatokea wapi?
Viatu kidogo nachukulia hapa. Lakini hichi hapa kimekuja na kenyewe mbele hichi. Ila hichi ni kama zawadi nilipewa tu, sijui kama kimechukua shilingi ngapi.
Safi sana. Bwana Mwagasombe, wewe kama wewe, watu wanasema kwa nini kwenye vipindi vyako unapendaga kuvaa miwani? Inatokana na nini hiyo?
Asante sana. Wewe navaa miwani. Hawa watu wanafikiri labda macho kidogo.
Macho kidogo labda kuna kaugonjwa unaficha ficha.
Hamna, si wanaona wenyewe hivi, macho yako salama kabisa. Kifupi inaga tu ni sheria ya Alexander TV, kama vile tu brand fulani. Tunajiwekea kama brand. Unaona kikoti fulani, sweta hivi navalia na miwani, yani nyama sana. Kwa unakuwa tofauti, unakuta una vimbo kwa vizuri. Ya. Lakini kusema labda kuna wasiwasi macho nini, basi ukisema hivyo basi sisi makana na macho kidogo Mosikame labda naye. Kwa sisi tuko salama kabisa.
Watu wanasema kwa Mwagasombe, kwa nini asihami hapa?
Ni kama brand.
Kuna siri gani? Anaishi vipi mpaka anang'ang'ania stoki? Anakuwa sijui TV ni ya kwake ya baba yake nini? Mbona anang'ang'ania toki? Tuambie hapo, tuambie siri ni nini zaidi mpaka unang'ang'ania?
Short kusema Alexander TV kuna malezi mazuri. Ndio kwanza hiyo hiyo. Kuna malezi mazuri. Lakini pia ile ni TV ambayo nimetoka nayo mbali. Ni ngumu sana kwa maana siri ambayo natakiwa kuambia watu Kuanzia kitu chochote kile, bila uvumilivu hauwezi chochote. Labda hapa ndo pazuri, labda hapa, lakini naweza nikasema kuwa ni uvumilivu tu. Kila sehemu kukosa changamoto zake. Lakini ni TV ambayo nimetoka nayo mbali. Kwa hiyo siwezi nikasema labda nitoke hapa niende sehemu nyingine hapa.
Hapo hapo, kwa nini TV za hapa nyumbani zinakuwa zinafeli ghafla tu, zinakuja moto afu baadaye zinakata? Inatokana na nini?
Ni tamaa.
Tamaa.
Alexander TV imefanya hivi. Sijui hivi TV fulani imefanya hivi, labda ngoja na sisi tuje. Wakija wanafeli, kwa maana inaomba kupambana. Bila kupambana kabisa huwezi.
Itokana na mabosi wa hapa nyumbani au inatokana na mabosi wa juu wenyewe wanafanya kitu kama na hicho na kuwa inakata mudi mpaka wafanyakazi wanashindwa kuwajibika vizuri kwenye kazi zao?
Kidogo hapo ni pande mbili. Kuna uwezekano mapresenter dada wana makosa yao, na labda mapresenter wanakuwa kwa salama bila shida, inakuwa ni shida wa manager. Ya, yote inawezekana.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa na WAGASOMBE, Warumi wanapenda kumuita
Urasesumura na wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananitaga Maria Sombe.
Bwana, uliweka ahadi kwa watu kuwaambia kuwa lazima mwisho wa mwaka utakuja kufungasha Urasise Umura Urasise Umurara.
Umurara.
Kwa Lingala uliniambia utafuatilia mpaka sasa hivi. Tuambie Lingala inaitwaje?
Kidogo kwa Lingala ishapatikana na kwa Kiingereza, kwa Kifaransa, kila kitu. Lakini sasa sema nini? Unajua kila kitu kina chachu zake. Pale vile nimeishia pale ndo mwisho. Nikisema niongeze sana sema huko sasa shimo elekea uboshile sasa. Sasa sio vizuri. Bwana, nione niishie pale.
Asante kwa muda wako. Niite J4G 255 nikiwa Abedi na kuletea vitu vizuri. Baki hapo hapo usiondoke. Ishi kijanja, Abedi TV, jicho la nyumbani.
Abedi TV, jicho la nyumbani.